Ya Yesu na Kristo, haya ni majina mawili yenye tofauti. Tofauti ni gani? Kwanza, msomaji, chukua hiyo King James Version ukurasa wa 282, Samueli wa kwanza 2:10 hapo chini.
Naam. 282.
Ukurasa sasa nakuonesha tofauti ya jina Yesu na jina Kristo. Kwanza tufahamu nini tafsiri ya jina Kristo. Teremka chini.
Neno hili Masihi kwa Kibrania
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
maana yake ni mtiwa mafuta
maana yake ni mtiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta.
ili awe mfalme
Kwanza jina Kristo maana yake ni mfalme, na kuna wafalme duniani. Mfalme yoyote anaweza kuitwa Kristo. Teremka chini.
au kuhani
Kuhani yoyote anaweza kuitwa Kristo.
au nabii.
Nabii yoyote anaweza kuitwa Kristo.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani mpe. Kumbe jina Kristo is just a title name like minister, president, MP. Inawezekana leo mimi ndio MP wa hapa, kesho awe mwingine. So it is a title name. Jina Kristo ni title name, inamaanisha nabii ama mfalme ama kuhani. Lakini jina Yesu ni la huyo. Mpewe maiki, Mathayo 1:21.
Mathayo 1:21.
Ehe, ama 1:20.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana,
Ndiyo. Yusufu, kwa nini? Wa nini? Maliza. Naye huyu Mariamu atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
na huyu mtoto utamuita jina lake Yesu, maana yeye Yesu
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
na nini? Pe. Hilo ni jina la mtoto ambaye atakayezaliwa na Mariamu, ataitwa nani?
Yesu.
Lakini Kristo ni jina la nini? La cheo. Umenielewa?
Kuelewa kabisa?
Uko na swali lingine?
Nafikiri hapo nimeridhika kabisa.
Na mimi nauliza, kwa nini usikuwe Muislamu? Mbona wewe usiwe Muislamu?
Kwa maana kila kitu kinakuwa na mwanzo wake. Kwa hivyo maji hufuata mkondo.
Wewe ina maana wewe umefuata nani?
Kama vile nilivyokuta ikifanyika. Wewe ulikuta baba zako na mama zako wakiwa Waislamu, nao ukafuata Waislamu.
Sio kweli. Mimi sikukuta baba zangu na wazee wakiwa Waislamu. Mimi nimezaliwa kwa familia ya Wakristo. Nimekuwa Muislamu mwenyewe kwa kujua kwamba kuna kitu moja niligundua ndio nikafuata Uislamu. Unajua nilijua nini?
Nieleze.
14:6 Yohana.
Yohana 14:6.
Ndio. Afadhali nyang'anyi.
14:6.
14:6.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba. Kuna kitu niligundua wakati niko Kristo.
Aha.
Niligundua kwamba Yesu ni njia, ukweli na nini?
Ah.
Na uzima. Sawa?
Kweli.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu mpaka afuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Hiyo ndio nilianza sasa kuchambua. Nikaanza kutafuta njia ya nani?
Ya Yesu.
Katika kutafuta njia ya Yesu niliona nini? 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu inasema hivi,
Ndio. Inasema nini? Luka 4:16.
4:16, akaenda Nazareti,
Ehe. Bwana Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
Na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Nikakuta Yesu anayo desturi.
Ama tabia. Wakikuyu wanasema kamutugo. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kuingia katika nini?
Sinagogi
Na mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate njia ya nani?
ya Yesu.
Ina maana akiingia kwa sinagogi, hata sisi tunafaa tuwe tunaingia wapi?
Kwa sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Nifahamishe.
Msomaji, hata mimi nilikuwa sijui. Kabla ya treni ya SGR kuja, nilikuwa nikisema sinagogi ni gari ya moshi, lakini niliposoma Biblia ikaniambia sinagogi ni nini. Muoneshe.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi, ama alikuwa Myahudi kama vile Mkenya, Mtanzania na Mrwanda kadhalika. Myahudi akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Rudie tena.
Myahudi akiingia kwa kanisa anakuwa nani?
Myahudi akiingia kanisa anakuwa Mkristo.
Na akiingia kwa msikiti, na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Anakuwa Muislamu. Msikitini.
Kumaanisha Yesu ni nani? Brother, takbiri.
Alikuwa Muislamu.
Kumaanisha wewe kama unampenda Yesu inakubidi na wewe uwe nani?
Muislamu.
Je, uko tayari kumfuata Yesu uwe Muislamu?
Hilo ni jambo la uamuzi wa mtu mwenyewe.
Ukweli. Lakini kabla hujaamua, uliniambia umeokoka. Kosa jingine hilo, we tulia. Kosa lingine hilo. Kwa nini? Lakini kosa hatuwezi kulichukua kuwa ni kosa. Matatizo itakuwa ukirudia tena. Kwa nini? 24:13 Mathayo.
24
13 Mathayo.
24
13 Mathayo.
24:13.
Kitabu cha Mathayo.
Sawa sawa.
13 Mathayo.
24:13 Mathayo.
Ndio.
24:13 Mathayo inasema hivi.
Ehe.
24:13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Patie. Yesu anasema mwenye kuvumilia hata lini ndiye atafanya nini?
Mpaka mwisho. Utaokolewa.
Mwisho umefika.
Bado.
Na wewe umetumia mbinu gani kuokoka? Na mwisho bado. Yesu anasema mwenye kuvumilia hata lini?
Hata mwisho.
Mwanafunzi wa Petro, wa Yesu Petero akafafanua zaidi hayo maneno ya Yesu katika Petro wa kwanza 1:5.
Petero wa kwanza 1 mstari wake wa 5 inasema hivi.
1:5 inasema nini?
Petero wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza 1:5.
Petero wa kwanza 1:5 inasema 1:5 Petero wa kwanza, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani
Ehe. Inasema nini? Ehe. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Unasikia Petro hajapigana na maneno ya Yesu. Anasema hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa lini?
Mwisho.
Kumbe wokovu watu wataokoka wakati wa lini? Hiyo Biblia sio mimi. Watu wataokoka wakati wa lini? Biblia hiyo brother, sio mimi nasema. Leo labda ukanushe Biblia hiyo, huwezi somewa kule. Ukisomewa haya mambo ukijua utahama. Ndio mimi leo nakuonesha nikujulishe ukweli. Sina lazima uwe Muislamu.
Wama alaina ila albalagh, juu yangu nikufikishia ujumbe, ujue. Ukitaka kuwa Muislamu sawa, kama utaki shauri yako. Allah anasema inna hadainahu sabila ima shakila wa ima ghafura. Ametubainishia njia zote, ima tushukuru ama tukufuru. Ukitaka kuwa Muislamu ni wewe, kama utaki sawa sawa, sio dini ya kulazimishwa. Tuko pamoja?
Kabisa.
Tuulize Petro, Mathayo, Yohana, nyinyi mlikuwa mmeokoka? 19:25 Mathayo.
19:25 Mathayo inasema hivi, 19:25 Mathayo mtakatifu.
Ndiyo. Inasema nini? Inasema nini?
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema,
Wanafunzi wa Yesu waliposikia walishangaa mno wakisema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
Yesu alizungumza maneno mazito sana. Akasema kwamba itakuwa ni shida sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tena itakuwa rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa, wakamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka? Ina maana wanafunzi hawajafanya nini? Wanamuuliza nani anaweza kuokoka, kumaanisha wao wanajua hawajafanya nini. Maliza andiko hapo, hataka kujibu. Ehe,
Inazidi kusema Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
ndio, ndio, ndio. Mpe. Yesu anawaambia kuokoka kwa wanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani kuokoka.
Na wewe umefanya nini?
Mimi nimeokoka
Iliwezekana vipi?
kupitia kwa Yesu.
Yesu anasema wokovu ni siku ya nini?
Hakuna ajuaye siku ya mwisho isipokuwa yeye peke yake.
Wokovu ni siku ya nini?
Ya mwisho, lakini hakuna ajuaye hiyo siku ya mwisho ni lini isipokuwa yeye Mungu peke yake.
Hata sisi hatukatai kujua siku ya mwisho, hatujui, lakini tunajua kuokoka, tutaokoka siku ya lini? Ndio Qur'ani inasema nini? 2:21 Qur'ani
2:21 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
inasema nini? Ehe,
2:21
Al-Karim.
Inasema 2:21
Ndio 2:21 Qur'ani.
Inasema hivi, enyi watu,
Nimemwona Juma leo na la kuku. Enyi watu, enyi watu,
enyi watu, mwabuduni Mola wenu
muabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu
na wale wa kabla yenu.
ili mpate kuokoka.
Mpe. Kumbe tukitaka uokovu tumwabudu nani?
Mungu
Tukimwabudu Mungu tutafanya nini?
tutaokolewa
Tutaokolewa, sawa? Na kuabudu Mungu unaabudu mpaka siku ya nini?
mpaka siku ya mwisho
Kwa hivyo utaokoka siku ya nini? Baada ya kufanya ibada hapa duniani, tunamwabudu Mungu, tunatubia madhambi. Siku ya mwisho Mungu atafanya nini?
tatuokoa.
Atatuokoa. Maana ukisema umeokoka utakuwa una dhambi.
Ningependa na mimi nikuulize pia.
Aya, uliza.
Je, ukisema umeokoka na kama umedumisha wokovu, tofauti ni nini?
Tofauti ni hii.
Kuna haja ya kudumisha wokovu kabla hujaokolewa.
Ukisema umeokoka na unadumisha wokovu, tofauti ni nini? Ndio hii tofauti. 7:20 Mhubiri.
7:20 Mhubiri inasema hivi,
Ndio. Alafu wachungaji wako wapi leo Jumapili? Namuona mmoja pale. Jambo brother. Mwenye tai ya red au jambo. Njoo nisalimie brother. Njoo tu. Yesu anasema mkipendana atakaa ndani yenu. Unajua unapendeza sana. Unajua unanivutia macho sana, uko smart sana.
Ujambo brother. Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mwenda.
Muislamu? Pastor?
Kristo.
Pastor? Au Mkristo wa kawaida? Ah, ni Mkristo wa kawaida. Msalimie yule kijana pale anaitwa Saidi. Nenda msalimie na msalimie ndugu yako Mkristo hapo. Suti yake iko safi sana hii. Ama hiyo nani?
Iko smart sana.
Mkaribishe kidogo tu hapo.
Karibu tu, usisimame sana.
Karibu brother hapo. Tusome mambo ya Mungu kidogo. Allah anasema ukitaka habari, anasema amma yatasaalun. Mnatafuta habari gani? Mnataka habari gani? Kwa hivyo ukitaka habari rudi pale pale kwa maneno ya Mungu. Ukitaka kujua ya kesho yatakayokuja, yale yaliyoko, yote rudi kwa Mungu, utajua kila kitu. Soma hiyo.
7:20 Mhubiri nasema, bila shaka
Bila shaka, without doubt, hatari la gaja. Teremka chini.
hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema.
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Tofauti ni kwamba hakuna mwanadamu yoyote duniani ambaye anafanya mema asifanye nini?
Asifanye dhambi.
Kwa hivyo hata ukiokoka bado unafanya nini?
Unafanya dhambi unatubu.
Kwa hivyo hauwezi sema umeokoka kwa sababu dhambi inakupata wewe ni binadamu.
Wakati unapotubu huo umefanya nini?
Ukitubu unasamehewa hiyo.
Na saa hiyo huwezi kuwa umeokoka.
Bado maana uko duniani bado utapatikana na nyingine.
Okay, asante.
Ndio unaambiwa uendelee ukipractice hivyo. Uendelee kufanya nini?
Kutubu hiyo.
Kutubu. Ndio Yesu anasema 1:14 kitabu cha Marko.
Marko 1:14.
Unajua wengine huimba andwa mwathani bawa na tawa na andwa shetani bawa na duba lele duba kwilala ke bedete mwathani kwilala ke bedete mwathani tondu metagwo ibo rĩarĩa matahonokete tondu mawana otawatawa rĩrĩa ũkũmũrĩka na andũ a shaitani mawana nduma. Unaona, wengine unakuta narukaruka sababu nimeokoka, Yesu akija Sayuni nitaingia milele. Sikiliza Biblia inasema nini?
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya.
akihubiri habari njema ya Mungu,
Yesu anahubiri habari njema ya Mungu, yaani Injili.
akisema, wakati umetimia
Yesu anasema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni.
tubuni na kuiamini Injili.
Kumbe Yesu hakutuambia tuokoke. Yesu alituambia tufanye nini?
Mtubu
Tubaki tunatubu na kuamini Injili ya nani?
yake Yesu Kristo
Alafu Mungu atafanya nini?
ataokoa.
Atatuokoa. Sasa utasema umeokoka, umeepukana. Kuokoka, neno kuokoka ni neno la Kiswahili linamaanisha kuepukana na. Ukisema umeokoka, umeepukana na nini?
Umeepukana na dhambi.
Na kumaanisha ukisema umeepukana na dhambi, utakuwa unadai hauna nini?
Hauna dhambi
1:8 waraka wa kwanza Yohana. Ukituambia hauna dhambi, Biblia inasema hivi.
1:8 waraka wa kwanza wa Yohana.
Yaani kwa Biblia hakuna kwa kutorokea. 1:8 kitabu cha waraka wa kwanza Yohana.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
twajidanganya wenyewe.
ukisema hauna dhambi utakuwa unajidanganya. Hawezi kutudanganya.
mwenyewe.
Ukisema hauna dhambi unajidanganya mwenyewe. Sisi tunajua unabagulia. Wewe tu ndio unajidanganya hauna. Na ukisema hauna dhambi, hautakuwa na wakati wa kutubu. Ndio nasikia kutakuwa na furaha kule mbinguni kwa wenye dhambi 72 kuliko wenye haki moja. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye dhambi anajua anafanya dhambi, atafanya bidii ya kutubu. Wewe ukisema hauna dhambi, utakuwa huna wakati wa kutubu.
Utapata furaha gani? Na utajikuta na magunia mahala hukutubia. So hii kuokoka hiyo kwanza uweke kando, alafu uwe mfuasi wa Yesu wa kweli, ufuate Yesu msikitini. Yesu akikupa zawadi utachukua
Kabisa.
kabisa. Ndio hii inakuja sasa. Msomaji, huyu atachukua zawadi ya nani?
Mwalimu ya Yesu amekubali kabisa.
Kabisa, sawa. 3:11 Luka.
Luka 3:11.
Ndio
Umejiandaa kuchukua zawadi?
hii zawadi ya Yesu inakuja hapa.
Inasema hivi 3:11, akawajibu akiwaambia,
Ndio kitabu cha Luka. Yesu anawajibu, anawaambia ati
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
ndio mpe. Unajua kanzu?
Uliovalia.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi? Yesu anasema nikupe ngapi?
Moja.
Uko tayari nikupe kanzu? Huyu anakataa Yesu. Mlikuwa mkisema wapiga Kristo hakuna huyu. Leo Yesu anasema upewe kanzu, hutaki. Alafu nikikuuliza utasema oh, nyinyi Waislamu ni wapiga Kristo, sisi ndio wafuasi wa Yesu, na unakataa maneno ya Yesu.
Naomba nikuulize.
Uliza.
Kanzu si vazi kama lile lingine ama tofauti?
Sio vazi kama vazi lingine. Kanzu huwezi fananisha na suti na tai. Hii ni very special. Sikiliza ndani ya Biblia. Msomaji, hii inafanana na suti na tai.
Mwalimu,
Twende kitabu ni Walawi 16 ile.
Walawi 16:4,
Hii sio kama hiyo. Hii hata nikienda hapa baa niseme niuzie moja, wenye baa hata hawezi dhubutu. Wenyewe atalitibua.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ndio. Hebu rudia hiyo neno tena.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Kwanza kanzu ni vazi tena la kitani kama hii, safi white. Ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungua ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. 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 Kama hii.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Ndio. Ili mpe. Kumbe kanzu sio vazi kama hilo. Kanzu ni vazi.
Takatifu.
Hey. Ndio Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe. Mlombe leo nikupe kanzu uvae, utanawili, alafu tukuite Bilal. Wasemaje? Hiyo maneno atafikiria. Patia huyu brother mwingine hapo. Karibu sana. Habari brother. Mzee, tafadhali. Mimi najua wewe ni mzee lakini asikae hapo. Mzee usikae hapo. Mimi najua wewe ni mzee lakini tafadhali tu. Hiyo ni ya kufanyia dawa kidogo tu. Haya. Brother, uliniambia unaitwa nani?
Mwenda. Mwenda.
Bwende.
Mwenda.
Bwenda. Oh, Bwende ni msichana. Bwenda ni mwanaume.
Ah.
Bwenda, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Nimesikia mambo ya kanzu. Sasa sijui kanzu ni ya kuvaa ukienda msikitini pekee ama ni wakati wowote.
Kanzu unaweza kuvaa wakati wowote, itadipendi na wewe. Maana Yesu alivaa wakati wowote.
Kwa hivyo natumai Yesu alikuwa anaelezea hapo kwamba mtu iwapo hana nguo apewe.
Haikusema nguo, ilisema kanzu. Ikisema nguo ingekuwa ni kitu kingine. Ilisema kanzu. Kanzu itwe kanzu, nguo itwe nguo. Tuko pamoja?
Natumai Yesu alikuwa anaelezea hapo vile unaweza kusaidia wengine.
Sijakataa, lakini anasema yule ambaye hana. Sawa, wewe uko na kanzu
Si lazima iwe kanzu, ile kitu kingine pia.
hiyo lazima. 22:18 Ufunuo. Oh, wewe unataka kubadilisha maneno ya Biblia. 18 Ufunuo.
22:18 Ufunuo Yohana 22:18.
Ndio. Ehe.
Namshuhudia kila mtu asikie maneno ya kitabu ya unabii wa kitabu hiki.
Yoyote ambaye anasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yoyote akiongeza.
Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Kwa hivyo hatufai kupunguza ama kuongeza.
Biblia imesema kanzu ni kanzu, ikisema koti ni koti. Maana waandishi wa Biblia wanajua tofauti ya kanzu na koti. Hebu sikiliza, wanajua tofauti ya manguo. Sikiliza nguo nyingine inatajwa hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili ile 13,
Timotheo wa pili
ile 13,
4:13 inasema hivi: lile joho liloliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete.
ndio. Ehe. Ehe. Pe. Hapa hii joho ni nguo, si nguo, lakini andiko limesema joho na lile lingine lilisema kanzu.
Nguo. Joho.
Kwa hivyo waandishi wanajua kutofautisha majina za nguo. Yesu hakumaanisha joho. Hata Yesu anajua joho na anajua kanzu. Sikiliza sasa, wapi Yesu anataja joho na kanzu? 11:34 Luka 34 Luka.
11:34 Luka Mtakatifu
Alafu kuna mwenye swali mwingine? Kuna mtu wako na swali? Useme unajibu ruhusa. Kunaye mwenye swali? Soma andiko. Ehe.
11:34.
Ndio.
Taa ya mwili 35.
35. Ehe.
Angalia basi mwanga,
Luka 11:35.
ndio hiyo.
Imenitoka kidogo, patie mic. Hebu nione kwanza Waislamu wangapi wako hapa? Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Hiyo wako kidogo kidogo, barikiweni. Mungu awabariki. Na kuna wengine hawajijui, kuna wengine hawajui ni Wakristo ni Waislamu ama ni nini, wao wako tu. Kuna wengine wako tu. Hebu nione wasiokuwa Waislamu na sio Wakristo. Ala, Waislamu mkono chini, Wakristo tuko wengi kabisa. Naomba nimsalimie huyu ngulume. Habari brother? Huyu njoo nisalimie wewe. Wewe umejishika hivi. Wewe ngulume njoo. Hakuna ngulume muoga. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Moses.
Moses Musa. Salimia yule kijana anaitwa Saidi na usalimie huyo brother amevaa suti. Amevaa mavazi ya kisasa. Ukaribishe kidogo Musa. Moses usiende. Hapa tunawafikishia ujumbe pole pole. Umesikia sasa? Kuna tofauti ya nguo zingine. Maana ingekuwa ni nguo tu, wewe ungekuwa unavaa kanzu, lakini hauwezi vaa kanzu kwa sababu unajua kanzu ni vazi la kila nani. Wanaovaa kanzu zaidi unawajua ni kila nani.
Waislamu.
Ndiposa wewe hauvai nini?
Kanzu.
Na Yesu alivaa nini?
Alivaa kanzu akienda msikitini.
Ewa. Na wewe unavaa suti na tai ukienda wapi?
Kanisani.
Unafuata nani huko?
Niko na swali basi.
Uliza.
Amesema kwamba Yesu alikuwa anaenda msikitini.
Wewe ndio umesema, ni mimi nimesema nani huyu?
Nimesema vile ulivyoanza.
Ah, sawa.
Sasa nataka kujua tofauti ya Biblia na Quran, na iwapo Yesu ametajwa kwa Quran, ameangaziwa.
Qur'an. Sawa sawa. Sawa sawa. Swali nzuri. Kwanza, tofauti ya Biblia na Qur'ani ni ipi? Msomaji, Qur'ani 2:2.
Qur'ani 2:2 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ehe. Mimi nataka kila kitabu kijitangaze. Teremka chini.
Hiki
Ehe.
ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Kwanza Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
ni uongozi kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Qur'ani haina shaka. Kwa nini haina shaka? Suratul Yasin sura ya 36 aya ya 5.
36:5 Qur'ani inasema
Kwa nini Qur'ani haina shaka?
Bismillahir Rahmanir Rahim, na hii Qur'an ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema.
Ndio. Ndio. Kumbe Qur'ani ni uteremsho wa nani?
Kama
Mwenye nguvu. Ambaye mwenye nguvu ni nani? Nani ana nguvu kuliko Mungu? Kunaye? Hakuna. Yeye ndiye ameteremsha na haina shaka. Je, Biblia vipi? Msomaji 8:8 Yeremia.
Yeremia 8:8 inasema hivi, Yeremia 8:8.
Ndio. Hapa ni 8:8 Ustadhi Hamisi. Peleka chini.
Yeremia 8:8 inasema hivi, mwasemaje?
Wasemaje?
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi,
Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama,
lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
kumbe ndani ya Taurati ambayo iko ndani ya Biblia imeingiliwa na kalamu ya uongo ya nini? Ya waandishi. So tofauti ni kwamba Qur'ani haina shaka mpaka sasa. Biblia iko na maneno ya waandishi, wameweka uongo ndani ya Biblia. Wewe ushawaiona uongo ndani ya Biblia? Wacha nikuoneshe moja tu peke yake, sawa? Alafu nikuoneshe kama Yesu ametajwa ndani ya Qur'ani, sawa? Uongo mmoja ndani ya Biblia peke yake, 22, 23 Hesabu. Huo ni uongo.
22,
23 Hesabu.
22, 23 Hesabu inasema nasema hivi
Ndio. Ehe.
Hesabu
Ama 23, 22.
23:22, Mungu amewaleta kutoka Misri,
Ndio. Sikiliza brother, huu ni uongo sasa. Kama ni ukweli wewe utatuambia. Mungu amewaleta kutoka Misri,
naye ana nguvu
naye Mungu ana nguvu.
kama nguvu za nyati.
Mpe. Ni ukweli Mungu nguvu zake ni kama za nyati?
Huo ni fananisho tu.
Mimi nakuuliza, ni ukweli nguvu ni kama za... Sikatai ni kufananishwa. Nikisema hii spika inafanana na ile, iko kabisa, si zinafanana. Mungu mfano wa nguvu zake ni kama za nini? Ni kama za nini?
Kulingana na kichwa kifungu ni kama cha nyati.
Ni ukweli
Kulingana na kichwa kifungu ni ukweli.
kwamba Mungu nguvu yake ni kama ya nyati.
Labda kuko na kitu kingine kama kitu cha ha?
Akikutana na simba, akikutana na simba,
Nyati.
nani ana nguvu?
Basi atakuwa ni Mungu mwenye nguvu kama simba.
Hapa hiyo ni yako hiyo, usiongeze usipunguze.
Katika huo muktadha,
Sisi twajua simba ako na nguvu kuliko nini? Si ana nguvu kuliko nyati,
lakini katika muktadha tofauti nyati huwa na nguvu labda kushinda wale wanyama wengine katika muktadha tofauti.
sawa, lakini hana nguvu kuliko nini?
Simba wakikutana na simba.
Akikutana na simba nyati amekwisha. Na Mungu nguvu yake ni kama ya nini? Akutane na mimi mawindoni kule. Huo ni uongo. Mungu nguvu yake sio kama ya nyati, lakini wewe huwezi kuona. Unasema ni ukweli, Mungu ana nguvu kama za nini? Akutane na simba, hauna Mungu wewe.
Lakini kama ni ufananisho tu, si kwamba yeye ni nyati.
Hatukatai. Nikisema hii nguo yangu ni kama yako, ina maana ile nguo umevaa na ile nimevaa zinafanya nini?
Lakini si lazima zifanane kabisa.
Ikiwa wewe spika hii ni kama hii, si zinafanana kabisa. Hata ile ni kama ile, si zinafanana
Labda kimuundo ndani si sawa.
zote, muundo iko sawa, kila kitu, hakuna tofauti. Naona unajaribu kutetea kidogo, wacha nikutie shughuli ile lale Yeremia
4:8.
Yeremia.
Aya 4:8 Yeremia.
Najua lili nasumbua. Teremka chini.
Chamende. 4:8.
Aiongee.
Rekodi.
Iko free labda hapo format. Teremka chini.
Yeremia 4:8.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Yeremia 4:8.
Ile nane Yeremia.
Nimefika mwalimu.
Aha.
4:8. Kwa sababu hiyo 4:10.
Ile 10.
Inasema nami nikasema,
Aha. Nami nikasema,
Bwana Mungu,
Bwana Mungu
hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu.
mpe. Mungu amefanya nini?
Amen.